Hata mwanamichezo anaisikiliza kwa sasa, natamani pia kusikia kuhusiana na hili. Na kiungo mkongo, ulikuwa na swali lako, twende moja kwa moja.
Na brother alifunga mlango kwanza.
Asije akatoka.
Bwana, kwanza nimesikia Feisal hataki kucheza tena Azam.
Mimi hajaniambia.
Hajakwambia?
Mimi hajaniambia kama hataki kucheza Azam.
Nimesikia, sio kama sio umenukuliwa kwamba hakuna kipengele ambacho kinaihusu Young Africans kwenye malipo. Niona kwenye mitandao, mimi kidogo napita pia kwenye mitandao. Wewe ndio unaifahamu. Is it true?
Mimi sijazungumza kabisa na media yoyote kuhusu Feisal kwa muda mrefu. And niliona na mimi nilitumiwa na watu. Sema mimi nilisema nataka kufafanua hili jambo kwa sababu watu wengi hawajui kwamba kuna makubaliano baina ya klabu na klabu na kuna makubaliano baina ya mchezaji na klabu.
Na club.
Kwa hiyo katika makubaliano ya Azam na Yanga mimi sikushiriki na sijui makubaliano yao wala mkataba wao walivyoandikishana. Inawezekana walikubaliana hivyo, lakini hiyo haimuhusu mchezaji. Hao ni makubaliano baina ya club na club. Sasa mchezaji na Azam mkataba wake ukoje? Mchezaji hana hicho kipengele kwenye mkataba wake kwa sababu yani ni kitu ambacho hakimuhusu. Makubaliano ya club na club yeye hakimuhusu. Yeye anaangalia mkataba wake, kiasi gani anapata, duration, termination, buyout clause zake ni nini. Ndio hicho anachoangalia. Sasa kama kuna hicho kipengele baina ya club na club, hiyo ni between the two
Means na club.
Wow.
clubs.
Okay.
Ila kipo kuna wewe kushiriki kwenye ule mchakato.
Mimi sikushiriki katika club to club. Nimeshiriki katika club na club ya Mayele, Young Africans na Manyema Union. Pale mimi nilishiriki. Kwa hiyo naweza kujua, naweza kuambia kabisa mkataba wa Pyramids na Mayele na Young Africans ulikuwaje. Pale nilishiriki.
Yeah.
Lakini endapo kama kipo, sawa?
Ni kwa Feisal sasa.
No, kama kipo sio kwa Feisal. Feisal hana hicho kipengele kwenye mkataba.
Hana hicho kipengele. Ndio tunamzungumzia hapa.
Yes. Endapo Azam na Yanga wana hicho kipengele, basi watajua makubaliano yao yakoje. Makubaliano yao mara nyingi vipengele hivyo vinakuwa, kwa mfano, endapo mchezaji atauzwa, sisi tutachukua asilimia fulani, ambacho ni kipengele ambacho kuna na negotiation na klabu na mchezaji, yani naona makubaliano yao
Huwa kipo.
Kama sell on
kwenye, sio kwa Yanga, kwenye another situation kwamba endapo mchezaji huyu mtamuuza, sisi tutachukua asilimia fulani.
Asilimia fulani. Hiyo haiendi na age, kwa sababu siku za nyuma ilikuwa inaenda na age kwamba kwenye age hii huyu sio tutamika, mkiuza tutapata kiasi hichi. Kwa hiyo it doesn't matter kuhusiana na age yake.
No, no, really it depends on makubaliano yenu to club club. Sasa je, kuna kipengele kinachosema endapo mchezaji atavunja mkataba? Hapo ndio kuna catch.
Hapo ndo kuna kazi.
Do you understand?
Endapo mchezaji akimaliza contract na Azam hakuna shida.
So kama Young Africans
Feisal anaweza kaondoka akaenda popote.
atakuwa free agent,
Atakuwa free agent. Kile kipengele cha sijui kuipa Yanga kitakuwa hakipo tena.
definitely kita drop.
Ita drop.
Na endapo Feisal
Hapo hapo endapo jamani, mambo ni matamu
Hapo hapo, hapo. EFM. Ni katika mazingira ya kawaida maelezo yote ya mkataba hayazungumzii kipengele ya kama mchezaji ataamua kuvunja mkataba na Azam FC.
kwenye mkataba wa Feisal upo Feisal na Azam.
Of course Feisal na Azam ni ndio dola 500,000, sio? Ukitaka kuvunja wewe weka 500,000 hapa, ondoka zako.
Yes. Yes.
Sasa unakwenda wapi? Sisi hatujui. Si ndio maana yake hiyo?
Of course, yani akivunja.
Na kwa uelewa wangu mimi nilivyowasikiliza ni kwamba ikitokea Feisal anavunja mkataba na Azam akatimiza matakwa ya kimkataba kwa
Ndio.
Ya Azam na Azam.
kulipa, yes, dola 500,000 akaondoka. Maana yake yale makubaliano kati ya Yanga na Azam yamekufa kwa sababu Feisal atakuwa hajauzwa, amevunja mkataba unless
kama hayo makubaliano yapo.
hicho cha kwanza kwanza. Cha pili ndo unabaki wasiwasi kwa sababu mimi sifahamu kama Yanga waliandika sio tu akiuzwa, hata akivunja mkataba, kwa sababu tunataka asilimia fulani. Hiko ndo unabaki kwa wasiwasi ambao kikawaida nadhani ngumu. Sidhani hata kama Yasmin kwa uzoefu wako umekuta hiyo kwamba timu inaweka kwamba mchezaji huyu akivunja yenyewe mimi nipe asilimia 40. Nadhani hiyo hujawahi kukutana nayo.
Kunao wanasheria makini wanajua Sheria za FIFA na mchezaji ana haki gani.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wanasheria wana cover zile kila kitu.
Kila kitu.
Okay.
Wapo.
Kwa mfano wa kwamba ingetokea sasa Fei anaambia Azam, bwana hela zenu hizi naondoka. Kama kipengele kingekuwepo maana yake Azam ungechukua hela kadhaa walikubaliana Yanga wa wapi?
Yes.
Okay, hapo nimekuelewa.
Sasa most of the time kama ilikuwa raised hapo sasa ni wale wanasheria wa timu zile mbili.
Sawa.
Sasa kama Yanga wali raise kwamba sisi tunataka kiasi fulani huku kwenye buyout clause ya Feisal, Azam wangejua kuweka kiasi gani ili wanajua kwa sababu asilimia fulani itaenda. Kwa kama kile kitu hakikuwa raised, basi
Yeah. Okay, kuna tumemwona kocha hapa wa zamani wa Yanga Nasreddine Nabi alikuwepo Tanzania hapa siku chache.
Okay.
Uvumi ulikuwa kwamba amekuja kumwangalia pia Feisal na kuzungumza naye kumtaka kwenda Kaizer Chiefs, na inaelezwa kuna ofa iko mezani na wewe unamsimamia. Vipi
Au ukiacha hiyo labda kama kuna ofa nyingine pia unaweza ukatuambia.
zaidi ya hiyo?
Yes.
unajua mimi wachezaji kabisa na wasimamia contracted players wangu ni Mayele na Mzize.
Ndio.
Feisal alivyoenda, alipomaliza ile tulivyomaliza ile kesi, nilikuwa namsimamia ile kesi iliyoisha, na amebaki anakuja, ndio anakuja kuniambia hiki dada, hiki dada, hiki dada.
Ushauri ule.
Yes, sasa Nabi mimi nilizungumza naye alipokuja pia akanitumia voice, dada niko hapa kwa muda mchache nataka tuonane. Nabi obviously hata siku zote anamtaka Mayele, anamtaka Feisal, anamtaka Mzize. Yani hao ni wachezaji wake ambao anawataka siku zote. So obviously ni kawaida kama anataka kuleta ofa. Unaona? Kwa Nabi akileta ofa pale akimnunua, kama kuna makubaliano ya kuuzana, they will benefit.
Okay.
Lakini sasa inategemea na kiasi gani. Feisal ana ofa nyingi. Nimeziona zote ofa za Feisal.
Kama ngapi hivi?
Labda Mamdele.
Ngoja hapo hapo amalizie kwanza.
Aha.
Okay, sawa.
Kama ngapi hivi?
Feisal ana ofa zake
Ofa nyingi hapo.
Ofa nyingi zipi hizo?
nyingi. Kwa hiyo Feisal na yeye anaangalia dao, hela zipi.
Za ndani, za ndani. Yasmin. Yasmin. Yasmin, be specific. Feisal ana ofa Tanzania, ana ofa Afrika hii na nje nchi, right?
Au nje ya nchi?
Ana ofa Afrika.
Ipo na ndani hapa, yani Tanzania.
Afrika. Sijui, mimi najua Afrika.
Hiyo sijui yako ni kama unajua.
Hiyo sijui hiyo.
Sijui yako ni sawa najua ila sitaki kusema.
Afrika, anazo ofa za Afrika, anazo. You know, lakini kama mimi ni mshauri tu.
Hiyo ni kabu inapita vitu vingi.
Sana.
Mimi ni mshauri tu.
Kwani tumekataa?
Okay.
Unaona that dada kuna hiki, kuna hiki.
Hatujakataa.
So I advise kama ninavyo advise watu wengine pia.
Sasa ndio katika kuadvise huko, inaweza ikaja ofa ya Tanzania ukasema a mimi kwa ushauri wangu fanya hivi na hivi na hivi. Imekuja ofa ya Afrika utasema sasa ndio utuambie labda kama kuna ofa ya
Aha. Hivi na hivi na hivi. Sasa hivi naangalia, yani mimi sasa hivi naangalia namba tu. Kwa Feisal naangalia pia namba tu.
Ah, kwa hiyo hata ya ndani ikiwa kama ina namba za kutosha,
namba iko nzuri.
Namba popote.
mashaallah.
Yaani mwenyewe unapenda nini? Kwa sababu Feisal kwenye kichwa chake sasa hivi kisha jiweka kabisa kwamba mimi sio shabiki wa timu yoyote, ambao mimi siku zote naambia wachezaji wote msiweke ushabiki, mtakufa njaa.
Okay.
Hii mambo yani kubusu badge, sijui mna boost badge sijui nini.
Mko kazini. No, sijui hela mezani, maslahi yako vipi? Maana yake timu hiyo ukiacha kufunga magoli muda mchache ama nini, wanakusahau dakika. Hakuna timu inampenda mchezaji moja kwa moja. So ameshaweka kwenye mentality kwamba mimi niko kazini na anaangalia namba zake, yuko anatazama, ata make decision.
Okay.
Ya, nilitaka kuongezea pale kwenye issue ya Nabi.
Yes.
Kwa sababu of course mimi pia ni watu ambao wanamshauri pia Feisal.
Okay.
Yeah.
Washauri mmekutana.
Tena yeye mshauri zaidi. Kwa huyo ndio kujua ofa za Feisal.
Ungetuambia tungeanza naye huyu.
Kazi naye huyo.
Afadhali Yasmin umesema.
Kuhusiana na issue ya Nabi. Of course Nabi amewasiliana na uongozi wa Azam. Lakini kwenye yale mawasiliano, of course Nabi naye alikuwa na concern zake. Wakati wanazungumza ile buyout clause ya dola 500,000, kwamba kwa nini Azam wamehold hapo hapo kwenye dola 500,000 wakati Feisal ameshatumikia miaka miwili. Kwa Sababu kwamba ile dola 500,000 ilikuwa ni valuation ya mkataba wa miaka mitatu.
Mitatu.
Nao Feisal ameshatumikia miaka miwili kwenye miaka mitatu.
Miaka miwili.
Kwa nini ile wasiipunguze? Yaani isiwe tena ni dola 500,000.
500,000. Ije kwenye mbili labda.
Yes.
Kwani value inaongezeka au inapungua?
Huwa wana deduct time ambayo ameitumikia club.
Kama ni miaka 3
Ametumikia
Kwa hiyo miaka mitatu na yeye labda asilimia fulani kashaitumikia kwenye
ushatumikia miaka miwili.
kwenye mkataba, kwenye maandishi.
club. Kwenye maandishi inatakiwa ibaki vile, lakini ndio maana nakwambia wana room ya kujadiliana nayo.
Ndio hicho anachokizungumza.
Of course, no, always room ya majadiliano huwa ipo tu, sio?
Kwa sababu na
Huwa ipo. Lakini ukiniambia kwamba bana, kwa nini nimesimamia hapa hapa na mimi mpira kwangu ni biashara, bado utakuwa unanikosea, sio?
ndio maana wakati Huruma anazungumza nilikumbusha kwamba wakati hichi kitu kinaandaliwa, kiliandaliwa before hajaanza kuitumikia club, ndio thamani.
Yeah.
Yeah.
Niliwahi kuwapa mfano hawa, sisi as a club tulimuuza mchezaji Azam, lakini tulikuwa tumemnunua somewhere milioni 12. Tulivyo timu yetu ikashuka bahati mbaya na mchezaji akawa anatakiwa kudrop, lakini kwa quality yake tukadhani anatakiwa kubaki daraja lile. Tulivyofika kwenye room ya majadiliano wakasema sisi tunarudishia milioni 10, hatuwezi kutop up milioni 12 kwa sababu na nyie kuna faida mmeipata moja kwa moja kwa mchezaji. Na bado walikuwa waungwana sana kwa jinsi walivyo handle lile jambo. Kurudisha milioni 10 wakati mimi mchezaji nimemnunua miaka miwili nyuma kwa milioni 12, alafu ametumikia mwaka mmoja, bahati mbaya timu ikawa na drop. Kwa hiyo walifanya ungwana kwetu.
Kwa hiyo
Sawa. Tutarudi.